Nilikuwa na swali moja.
Mimi pia nitakuwa na swali la mwisho.
Nilikuwa na swali sio la mwisho.
Ah, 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 ah.
Sio la mwisho. Tupo na Yericko muda huu.
La mwisho anasema mwenyekiti.
Yani, sawa.
Karibu sana.
Eh. Mm.
Sasa Yericko, mimi nina swali moja. Katika chama chenu, yani katika chama chenu mimi naona utekelezaji wa mambo mengi huwa mnafeli.
Naam, karibu.
Na natoa mfano tu kwa mfano kakina Halima Mdee. Halima Mdee na kundi lake walikwenda kule na hayo hayo mkasema hayo hayo kwamba wana uroho wa madaraka wale. Na mkafanya mlivyofanya, lakini matokeo yake inaonekana kwamba mmeshindwa, yani Chadema nzima mmeshindwa kuwazuia kina Halima Mdee kuendelea na ubunge wao ambao unaisha mwezi ujao. Kwa hiyo hata hii no reform no election, kwa vyovyote vile mimi kwa maoni yangu naona kwamba mtashindwa. Mtashindwa hiyo slogan yenu kuitimiza. Huoni kwamba hivyo vitu ndio vinawafanya wanachama wenu wakimbie waende Chauma?
Naomba nitoe ufafanuzi ishu ya kina Halima Mdee na Chadema.
Karibu.
Chadema ilitimiza wajibu wake wa kikatiba. Halima Mdee na wenzake sio wanachama wa Chadema kwa mujibu wa katiba ya Chadema, kwa mujibu wa utaratibu wa Chadema. Chadema ilishamaliza. Jukumu la kuwatoa bungeni sio jukumu la Chadema. Chadema mamlaka yake yanaishia kuwaondolea wanachama tu ambalo ndilo walitekeleza na walimaliza. Na hata kina Halima Mdee walipokwenda bungeni kwenda kupinga maamuzi ya baraza kuu, mahakama iliwaambia baraza kuu lirekebishe jambo moja mbili tatu, lakini ufukuzwaji wa kina Halima Mdee unaanzia kamati kuu. Kwa hiyo kamati kuu ilishamaliza. Sijui kama mnanipata. Kwa hiyo manake Chadema kilishamalizana na kina Halima Mdee. Ndio maana hata leo wakitaka kurudi Chadema ni lazima wafuate process zingine kabisa za mwanachama anayetaka kujiunga kama mwanachadema. Kwa hiyo issue ya kina Halima Mdee Chadema ilishamaliza, haihusiki kwa jambo lolote lile la wao kuwepo bungeni.
Bado inahusika bwana. Bado nakwambia hivi,
Haihusiki.
Tutabishana.
Chadema mlidai kwamba wale watu walifanya forgery kuingia kule bungeni. Sasa chama kikubwa kama Chadema, mtu anafanya forgery, mnashindwa kumpeleka polisi ili akashughulikiwe?
Political things inaamuliwa na political things vile vile, haiwezi kuamuliwa na jinai. Jinai anayetakiwa kwenda sasa ni wao. Sisi tulishamaliza eneo letu. Ndio maana jukumu la kwenda kuwatoa kule bungeni ni rais ndio anayewatoa kule bungeni, rais ndio anayeidhinisha mshahara wa bunge na spika ndio anayemtoa. Sisi tulishamaliza. Wale hawana chama, yani pale wapo bungeni wako kwa kupitia nani, spika, sio Chadema. Chadema ilishamaliza mashauri yake yote.
Lakini
Chadema kama chama kina mipaka yake ya kutekeleza jambo hili. Hatuwezi kwenda kihamasisha jamaa twende bungeni tukawatoe kina fulani. Hilo sio jukumu la Chadema.
ni kweli Chadema sio jukumu hilo, lakini Chadema mnaridhika kweli mihuri yenu iibiwe na mtu fulani agonge gonge makaratasi kule
Alafu nyinyi mchafuke
Ndio
alafu na sahini na
maana tuliwafukuza wanachama, hatukuridhika. Tuliwafukuza wanachama na tukawaambia anayetaka kakate rufaa huko akafanye kila kitu. Wamekwenda baraza kuu, tumewafukuza. Kwa hiyo sio wanachama, yani wale hatuna mamlaka ya kuwajadili. Tukiwajadili tunawaonea. Wale ni raia, tunawajadili ambao sio wanachama.
mimi wale nawaacha, mimi wale Yericko nawaacha. Mimi nasema kwa upande wa Chadema, nyinyi muhuri wenu umetumika pale, sahihi ikafojiwa pale.
Ya katibu mkuu.
Yani hilo jambo ile kwa yani achana nayo wale na kuishi kwao bungeni. Hivyo documents zenu ambazo zimelifojiwa, kwa nini hamkufanya maarifa atafutwe yule aliyefanya mambo hayo ili naye sheria ichukue mkondo wake?
Sasa nataka nikuulize, katika maisha yako ulishawahi kusikia mtu yuko jela anatolewa saa 6 usiku jela, halafu asubuhi anaamkia bungeni anaapa? Ulishawahi kusikia wapi?
Mimi nauliza kuhusu dokumenti zenu na mihuri yenu.
kwa mara ya kwanza.
Huyo ni hoja nyingine.
Sasa ndio nakupa hilo kwamba kama mtu anaweza kumtoa mtu jela katika jela la Singida, jela gumu kuliko yote, anatolewa jela saa 7 usiku, halafu anakwenda saa 12 yuko kwenye gereji za bunge anaapa.
Ndio.
Maana sasa huyo mtu atashindwa kwenda kufoji nyaraka za chama cha upinzani?
Hapo nimekupata vizuri.
Basi Yericko hapo.
Sasa.
Habari wateja wetu wazuri wa tablet zetu Tanzania. Tumerestore tablet yetu pendwa ya KD55 yenye kioo, display inchi 8, uwezo wake ni GB 256 na RAM 8. Inatumia laini mbili, macho matatu pamoja na kava lake ambalo ni gumu, ambalo linasaidia ili isiweze kuvunjika kwa urahisi. Sasa mtoto anaweza kutumia kama simu au kuwasiliana na wewe mzazi, lakini pia inakujia na game kibao, katuni na programu za kutosha kwa ajili ya yeye kuweza kujifunza. Lakini pia ina zawadi kemkem kama saa, ufutio, penseli na nyinginezo nyingi. Wai ofa yako ambayo utaipata kwa shilingi 180,000 tu. Kwa mawasiliano tupigie nambari zetu ambazo ni 0759591123. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam na pia tunafanya delivery katika mikoa yote. Usijisifu wewe mzazi kuchezea vifuu, mfanye mtoto wako afurahie utoto wake.